Kompyuta na nini, sawa sawa, mambo ya software, hardware, mtaalamu sana, mzima kabisa. Mpaka mara mwisho tunazungumza naye mzima, hana shida yote. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu haonekani. Ndio watu wanasema ngoja twende anapoishi, kwenda kule kwenye lile dirisha, harufu mtu wa zamani kishaanza na kuvimba, lakini hakuwa na maradhi. Kam min sahihin mata duna iddatin, kam min saqimin asha hina min ad-dahr. Mtu mzima kabisa na uzima wake unashangaa, bwana, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ndio maana masahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi walikuwa na maneno yao wakiyatumia, idha asbahta fala tantadhir almasa, ukiona asubuhi umeamka usiamini kwamba jioni utafika, na ukiona jioni umefika usitaraji kama asubuhi utafanya nini, utaiona. Na ndio maana walikuwa wanapambana sana katika amalul khairat, katika kufanya mambo ya kheri walikuwa wanapambana. Mtume akamwambia Suraka, nitakusaidia. Yeye na farasi wake wanazama, nitakusaidia kwa sharti moja, usiwaambie chochote Makuraishi kuhusiana na mimi. Akamwambia Rasulullah, akamwambia ya Muhammad, Muhammad, mimi sisemi lolote. Akamsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akarudi akakaa zake kimya. Ameona akose daula la ngamia 100, V8 100. Kwa sababu gani? Kwa sababu alisaidiwa na nani? Mtume sallallahu. Akakaa. Baada ya fathu Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kukomboa mji wa Makka. Suraka ibn Malik anasilimu mbele ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasilimu Suraka, na Suraka hasuna islamu, Uislamu wake ukawa mzuri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akambashiria ukombozi katika miji ile ilikuwa inatawaliwa na Waroma hawa. Akamtabiria, wewe utakuwa utashuhudia mji fulani ukikombolewa, wewe Suraka. Na kweli fatahaqqaqat bisharatu nabii sallallahu alaihi wasallam, alishuhudia Suraka. Leo Suraka anatusimulia hadithi ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na kwa kuwa ameslimu na amemuona Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, Suraka ni adalu, ni mwadilifu, na pokezi zake tunafanya nini? Tunazipokea. Lakini alikuwa ni katika watu ambao wana uadui mkubwa na Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Suraka anasema, wa an Suraka ibn Malik radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Suraka ibn Malik, Mwenyezi Mungu amridhie, tunamwombea na dua, Mwenyezi Mungu amridhie. Qal, Suraka anasema, allamana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam fil khala, tunapokuwa katika maeneo ya kujisaidia. Maelekezo haya anayatoa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yeyote yule ambaye anakuwa yupo mahala pa kujisaidia, anatakiwa afanye nini? An naquda ala al-yusra, tujiegemeze wakati wa kujisaidia, tuwe tumeegemea zaidi mguu wa kushoto. Yaani wakati unajisaidia egemea zaidi kwenye mguu wa kushoto. Wanansiba al-yumna, ule wa kulia ule usipate tabu nao, usiuchoshe, uchoshe mguu wa nini? Wa kushoto. Sallallahu ala nabii Muhammad. Sunna hii tunaifanyia kazi. Mtu anaenda tu eneo la kujisaidia anajisaidia. Mtume ameelekeza tena Suraka ibn Malik Anasema an naquda ala al-yusra, tuegemee zaidi wakati wa kujisaidia. Wakati ule umechutama, chutamia mguu wa kushoto. Wanansiba al-yumna, wa kulia tusiupe nini uzito sana. Sawa sawa, uzito tuuelekeze wapi? Kwenye mguu wa kushoto. Rawahu al-Baihaqi, hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Baihaqi bisanadin dhaif, kwa sanadi dhaifu. Naam. Hadithi hii inatufundisha nini? Hadithi hii inatufundisha kuwa ni sunna wakati wa kujisaidia haja ndogo ama haja kubwa, kuelekeza nguvu zako kuchutamia, kuegamia mguu wa kushoto na kuruhusu kutouchosha mguu wa kulia. Ni sunna kufanya hivyo. Kuna sunna nyingi hatuzifuati za Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wakati wa kuchutama, chutamia, yani weka nguvu zako, uzito wako kwenye mguu wa kushoto. Na Dr. At-Tabib Muhammad Ali Al-Barri, doktori huyu ni dokta, ana PhD. Sawa sawa? Yani yeye ni daktari lakini pia ana PhD. Unajua kuna mwingine ni daktari wa digrii moja, daktari digrii mbili, sawa sawa. Huyu ana PhD. Anasema kwamba inna ahsana tariqatin fiziolojiyatin liqada'i alhaja liikhraj alfadalat aljulus ala al-ard walittikai ala ar-rijl al-yusra. Njia bora ya kutoa ile haja iliyopo katika tumbo, njia bora ni mtu wakati amechutama awe amewekeza nguvu zake kwenye mguu wa kushoto. Hii ni njia bora. Sawa sawa? Naam. Anasema kwa nini? Anasema wadhalika kulluhu min asbabi suhulati khuruji alfadalat, yani njia nzuri zaidi ya utoaji wa haja, ukitaka haja yako itoke vizuri zaidi, iwe haja ndogo haja kubwa, wekeza uzito kidogo kwenye mguu wa nini? Wa kushoto. Hapa tunaona utukufu wa maneno ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, wama yantiqu ani alhawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Mtume atamki kwa matashi yake, akitamka basi huo ni wahi kafunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ilitakiwa tuwe na vitengo maalum vya tafiti za Kiislamu. Tunayasoma maneno ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, tunayasoma maneno yake. Kwa nini Mtume aseme wakati wa kujisaidia tuwekeze nguvu zetu, tuwekeze uzito kidogo kwenye mguu wa nini? Wataalamu wakae wafanye tafiti, waseme haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yana maana gani? Halikadhalika katika Qur'an. Mimi niwaambie hata hawa ndugu zetu mnaowaona, mnaona juzi NASA wameenda wamezunguka kwenye mwezi, NASA Artemis 2, wataalamu wanne akiwemo yule Christina mwanadada. Mtu anaweza akaona mbona nguvu kubwa wanawekeza kwenye utafiti. Waislamu ndo tunatakiwa tuwekeze zaidi katika utafiti. Waislamu tunatakiwa tuwe watafiti. Ukisoma maneno haya ya Mtume ujiulize kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya watu wao walikuwa wanaamini tu bila tafiti. Wapo. Kuna mtu mmoja alisoma maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayosema atakayeamka asubuhi kabla kula chochote akala tende saba min ajwatil Madina, katika zile tende ajwa. Manake tende zipo za aina nyingi. Kuna tende zinaitwa ajwa, tende tamu kabisa zile za pale Madina, sio za pale Kichangani, za wapi? Wala sio za Mtoro. Min ajwatil Madina, sallallahu alaihi Muhammad. Tende saba, huyo falan yadhurruhu sihrun au summun, huyo hatodhuriwa na uchawi au sumu. Uchawi au sumu. Leo wachawi Wanatuchezea kwa sababu tumemwacha Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kuna mmoja katika miamba alifanyiwa dhihaka na hawa wasiomwamini Mwenyezi Mungu. Wakamuuliza, wewe unaamini maneno ya mtume wako? Akasema mimi ndio naamini. Mtume amesema nini? Akasema mtume wako amesema atakayeamka asubuhi akala tende saba katika ajwatil Madina, zile tende za Madina, huyu hatodhuriwa na uchawi wala sumu. Wewe unaamini maneno haya? Sema mimi naamini. Madam kasema sayyidul khalq, sayyidul anam, ashraful anam, Sayyiduna Muhammad salawatullah amesema maneno haya, mimi nayaamini. Sema unaweza ukala tende saba hapo alafu tukakupa sumu kidogo unywe tuone kama kweli wewe. Akasema maadamu hayo maneno kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam na yapo katika vitabu sahihi, mimi niko radhi kunywa. Sawa, amka asubuhi akala zile ajwa, akafata anipeni hiyo sumu, wakampa sumu ya kawaida. Sasa mimi sitaki, mimi nataka ile sumu ile yenyewe ile ambayo mtu akinywa hamalizi dakika anaondoka, ile mimi ndo naitaka. Yule mtu akapewa kanywa na hakuna kilichomtokea. Sallallahu alaihi Muhammad. Si imani zetu hizi tia tia maji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hizi imani zetu hizi leo tu tuna mashaka ile na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si nzi akiingia akidema katika chombo cha mmoja wenu katika kinywaji, basi amzamishe. Nani anamzamisha nzi hivi sasa? Nani anamzamisha nzi hivi sasa? Lakini maswahaba na wale wenye imani ya kweli, mtu apate tabu. Amesema nani? Mtume Muhammad salawatullah. Yani tiketi ni mtume tu basi. Kasema Mtume sallallahu basi, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Shida yetu sisi, na ndio maana hata katika darasa lililopita nilisema shida yetu sisi hatuna yakini na Mwenyezi Mungu, hatuna imani ya kweli ile Mwenyezi Mungu, ile hofu ya Mwenyezi Mungu hatuna. Ndio maana mambo yetu yote yanafanya nini? Yanaharibika. Lakini tungekuwa na yakini na Mwenyezi Mungu, tukawa na hofu na Mwenyezi Mungu, wallahi tungeona mambo yetu yanafanya nini? Yanaenda. Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Tungekuwa na yaqini na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Suraqa ibn Malik ametufundisha hivi, wasomi walitakiwa wakae. Unajua hivi sasa tumekuwa tuna utegemezi wa kielimu. Hivi sasa tuna utegemezi wa kielimu. Hapa nitaka niweke wazi kidogo. Yaani sisi Afrika hasa Tanzania hatujafikia ile stage ya kuproduce knowledge, ya kuzalisha elimu mpya. Nazungumzia kwenye mambo ya dini, sizungumzia hayo mambo mengine. Hayo mengine nawaachia wengine. Mambo ya dini katika fiqhi, sisi kazi yetu ni nastauridi, tuna copy na kupesti tu kutoka, hatufanyi i'malu la akli, akili yetu kufikiri, kuzungumza mambo na kuweka sera za kidini ambazo zinatoka katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zinalingana na mazingira yetu, maisha yetu, jamii yetu. Lakini sisi kila kitu tunafanya nini? Hata muujiza wa Qur'ani katika hadithi hii bado tunakopi kutoka nje, kwamba huyu doktori sio Mtanzania, huyu sio Mwafrika huyu. Sasa ni wa wapi? Waarabu. Yeye ndo kakaa kafanya, sisi tunaenda kuchukua kutoka kwao. Sisi tunatakiwa tuwe na marakizul buhuth, tuwe na centers, vituo vya research, vya tafiti. Tusione kwamba vituo vya tafiti ni kwa ajili ya wenzetu, vituo vya tafiti vyetu. Tunafanya tafiti za kidini.
Wenye uwezo wa kufanya tafiti wakusanywe, wawezeshwe wafanye tafiti, na sisi tutoe, tu produce maarifa, tu produce knowledge, tuzalishe elimu itakayowasaidia na wao Waarabu wachukue kutoka kwetu. Si kila siku tutakuwa tunachukua kutoka kwao tu peke yao, eh? Lakini hili linahitaji hofu ya nani? Mwenyezi Mungu. Hili linahitaji yaqini, watu wajali mambo yao na wasione kwamba wakijali wanamjali yule anayesema, bali wanatekeleza maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa an Isa ibn Yazdad au Azdad, na kutoka kwa Isa ibn Yazdad au Azdad, an abi, kutoka kwa